Wetu ambaye tuko naye maarufu Sheikh Bahsan. Baada ya kumaliza miaka 7, asema wakati huo Madrasati Nuri ya Wika Mambrui chini ya Al-Alama Said Muhammad Al-Bidh na Al-Alama Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba. Asema nikapenda niende nikatabaruku. Sikizeni lugha. Asema nimependa niende nikatabaruku kwao, lakini kama ni kusoma hakikatan amesoma kwa shekhe letu Fadilatul Alama Sayyid Muhammad Bahsan. Lamu aliketi miezi 6 kwa kusema nimeingia Shawali nikasoma, ikifika Rabiul Awwal mzee wetu Bwana Idi Mgatana pamoja na ujumbe wake wakaenda Mambrui kwa shekhe letu mwenye baba na shekhe letu Albidh, wakawaambia mwalimu tuliyekuwa naye amefariki, twaomba huyu kijana Ali Athmani mutupe ende akashike nafasi yake. Na ndio mzee wetu akapewa ruhusa, akapewa radhi na mashehe zake, ndio akaja hapa mwaka wa 1967. Mwaka wa 1967. Madrasa hii imeanza lini? Hii madrasa imeanza mwaka 1965. Ndio madrasa ya kwanza kujengwa. Msikiti umejengwa kabla ya hapo kwa baadhi ya miaka ambayo hatujaijua bidhabti, tuko katika kufuatilia na inshallah tutaifahamu. Asili ya kujengwa msikiti nini? Asili ya kujengwa msikiti, Mama Kibibi kwa kumweleza Alwalid ni kwamba alihudhuria katika maulidi mwanachuoni Sheikh Ahmad Mwalimu Said bin Ahmad akawa yuwatoa khutba azungumza fadhila za kujenga msikiti. Yule mama akatiania kuwa na mimi nitatoa sehemu katika ardhi yangu kujengwa msikiti. Msikiti ikawa ni huu, ule msikiti wa kwanza. Asema baada ya mwaka, baada ya muda akahudhuria tena katika maulidi mengine. Na ndio watu husema maulidi hayana kazi iliyofanya. Maulidi yamezaa misikiti na madarasa. Baada ya miaka mingine amehudhuria katika maulidi, akamsikia yeye tena Mwalimu Saidi wazungumza fadhila ya mtu kujenga madarasa. Asema ndiyo mama Kibibi akatiania kuwa kando ya msikiti ataweka nafasi kujengwe madarasa. Madarasa ni hii. Kisha serikali wakati huo barabara kwenda Malindi ni hii ya huku, hapa hakuna barabara, ni shamba yake. Serikali ilipoamua kununua wapasue barabara, asema nikamwambia Fadhilatul Wali, Fadhilatul Wali anasema akanambia, nikatia nia kuwa nikipata ile pesa nitakwenda nikahiji, kwa sababu ni pesa ya halali swafi, nimewauzia serikali ardhi yangu, na ndiyo barabara hii ikapasuliwa. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, twamkumbuka mzee wetu mzee Mahfudh ambaye alikuwa akiishi nyumba ile pale, ni mmoja katika wazee tuliowaona walioitumikia Swalihina. Twamkumbuka mzee wetu Ali Said Galole katika walioitumikia Swalihina pamoja na walidina. Twamkumbuka mzee wetu mzee Salmini, mzee Salmini katika wazee ambao tuliwaona tukiwa ni wadogo tukicheza cheza katika ile mitaa yake, ni katika waliotumikia Swalihina. Twamkumbuka mzee wetu Sheikh Omar Saleh, twamkumbuka mzee wetu Bwana Bakari Beka ambaye hakufa kitambo sana, wengi wetu twamkumbuka akiishi Mlaleo pale, kisha baadaye akaguria Bakarani, Mwenyezi Mungu amemkhitari. Bakari Beka ambaye alikuwa akiishi mbele ya soko Mjinga. Twamkumbuka mzee Bakari Kango ambaye ni katika waliotumikia Salihina, yeye ndiye aliyeishi soko Mjinga kisha akaguria Bakarani, Mwenyezi Mungu amrahamu. Twamkumbuka mzee mwingine aitwaye mzee Kombo, si mzee Kombo huyu ambaye tuko naye Kisauni, ni mzee mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amemkhitari. Twamkumbuka mzee Ali Besha, wote ni katika waliotumikia Salihina. Walillahi alhamdu, tunao walioko hai ambao na wao wana juhudi kubwa. Itakuwa si sawa kuyafanya yote tunayoyafanya bila ya kuwakumbuka wao. Tunaye mzee wetu Said Mshela ambaye amewekwa na maradhi, twawaomba sada wamwombee dua Mwenyezi Mungu ampe shifaa katika maradhi yake. Tunaye mzee wetu Omar Mala ambaye amekuwa mgonjwa mgonjwa, huja msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa, ni katika watu waliokwenda mbio kuitumikia Swalihina.
Katika tulionao kwenye hafla, chiamini wetu huyu hafai kukosekaniwa wala kusahaulika jina lake. Hawa ndio watu waliopanda makotini na kwenda mbio kwa sababu ya kuinusuru hii Swalihina. Tunaye ustadhi wetu Ustadh Salim Abdallah ambaye ana mengi aweza kuyazungumzia Swalihina. Wao ndio walioina Swalihina kabla haijakuwa hii ambayo leo sisi tuko nayo. Na wote hawa walioko mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarahamu, awakundulie makaburi yao. Yote haya walioyafanya yawe katika mizani ya mema yao. Na kuna wengi ambao hatukuwataja, mtu asije akasema mbona wangu hakutajwa. Sisi hatukuwaona wala hatukuwa na akili timamu wakati ule, lakini twajaribu kuyahifadhi yale majina, twajaribu kuwashika wale walioitumikia na kuyahifadhi, ili likitokea jambo tukumbuke kwamba hapa tulipo, walipotufikisha hapo, waliotufikisha kina nani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hatuna mengi ya kuzungumza. Tarikhi ya mzee wetu ni tarikhi tumeizungumza mara kwa mara. Leo miongoni mwa watu ambao tumewakumbuka ni ndugu zetu waliotuacha mwaka jana, Fadilatul Ustadh Ahmad Ali na Fadilatul Ustadh Said Ali. Kwa hakika sisi hatupendi kuyazungumza masala haya, kwa sababu namna utakavyozungumza kuna baadhi ya vitu hufika ikawa kuzungumza hatuwezi, lakini wameitumikia Swalihina, wameitumikia kwa nguvu zao zote, na mpaka wamekufa hali ya kuwa wako katika kuitumikia Swalihina. Mwenyezi Mungu aliwahitari tarehe 20 mwezi wa 3 Machi, tayari utaona mwaka wa karibia kumalizika, siku ya Ijumaa, baada ya kuwa tumealikwa Maulidi Makina Road na Sheikh Abdul Nur, wakaomba na sisi twende tukashirikiane na wao, tukatoa takriban matatu tatu. Sisi wengine Mwenyezi Mungu hakutujalia kwenda, wala hatukuwa na dharura yoyote ya kutokwenda, lakini Mwenyezi Mungu kama ameamua usiingie huingii. Wao tukawapangia na wakawasiliana wenye maulidi, zikaletwa matatu tatu, zikawabeba wanafunzi wakaelekea katika hadhara kama hiyo. Kumbe ilikuwa ndio hadhara ya kuagana. Mara ya mwisho marhumu Said Ahmad tumeonana ikiwa amesimama hapa ameshika kikoto, hata tukazungumza mimi na yeye mipango aenda namna gani, akanambia usifanye wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Fadhilatul Said, Ustaz Said tumekutana hapa ikiwa yuko na pikipiki yake, tukazungumza, akanambia mimi nenda nyumbani baada ya Ijumaa mubashara, nikimaliza kula naja ili tuendelee katika hii safari. Ala kuli hali, ndugu zangu, kumbe ilikuwa ndiyo safari yetu sisi na wao kuwa twaagana. Mwenyezi Mungu akawakhitari katika ajali mbaya ya gari. Twaita ajali mbaya kwa sababu zile picha za gari namna ilivyoharibika, lau utaziona, ilikuwa si gari ya kufa watu wawili, na lau wao wenyewe wale tuliowachukua wakawaosha, mtu akikueleza namna walivyovunjika vunjika, ni ajali bimaana alkalima. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu twamuomba awarehemu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Twamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu kule waliko, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ikifika wakati wetu tuondoke na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatutoacha kuwakumbuka kwa sababu mpaka leo mimi ndiye niko hapa Swalihina, na mimi ndiye ninayejua mambo ya hapa vizuri. Mpaka leo pengo lao halijazibwa, limejaribu kuzibiwa na ndugu yangu Ustadh Hussein na ndugu yangu Ustadh Muhsin, wamejaribu lakini halijazibwa. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu hawa walioko, wataliziba lile pengo inshallah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nisichukue muda mrefu na tayari nimechukua muda mrefu. Tutawaomba sada wetu walioko hapa, Fadilatul Allama Alhabib As-Sayyid Bahsan na Fadilatu Sheikhina As-Sayyid Muhdhar Khitami, majali ni yao, watatusamehe kwamba tumezungumza mengi, lakini wao kawanda ni lao, watazungumza watakavyopenda kuzungumza. Kisha baada ya hapo wakimaliza wao kuzungumza, tutaadhini, tutaswali, na baada ya kuswali Wazee tutawaomba wabakie kule kule msikitini, na vijana sote asatidha pia watabakia msikitini. Wanafunzi sote tutaketi hapa hapa kwenye kawanda. Kuna takrima ndogo ambao wafadhili wetu hawa wametukirimu kutufanyia. Mwenyezi Mungu inshallah wajaze kila la kheri. Baada ya kuzungumza habibu wetu, tutasoma salatul mudharia, na baada ya salatul mudharia tutaelekea katika swala na yale ambayo kwamba atafuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wao wenyewe wataafikiana. Naona vidole kimoja kimeelekea ila jihati yamin, kimoja ila jihati shimal. Naona ni mchague wa katikati Shimasi, kwa sababu kidole cha Said Muhdhari kimeelekea upande wa Shimasi, kidole cha Said Bahsan kimeelekea kwa Shimasi. Sasa Shimasi wewe ndiye mwenye kuchagua, maana yake vidole vimeelekea kwake. Wewe chagua azungumze nani leo. Shimasi asema azungumze chairman Said Mwalimu, au azungumze chairman wa SUPKEM. Chairman wa SUPKEM amemchagua Saadi azungumze. Saadi mwenyewe yuataadhar, na hakika yuatamani kusikia sauti za masharifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Uislamu ni dini iliyokamilika, na miongoni kwa kukamilika Uislamu ni kwamba wamzingatia mwanadamu wakati ikiwa uhai na wakati ikiwa amekufa, kwa sababu ni dini ya wema, na Qur'ani ndio ituambiao hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Qur'ani ituambia wala tansau al-fadla bainakum. Qur'ani, Uislamu watukumbusha tuweze kuyakusanya na kuyafanya mambo kama haya,
Kaeni jamaa. Sasa mkiondoka khutba itasikizwa nani?
kwa sababu mambo kama haya yana asili katika Uislamu. Wakati ukimkumbuka mtu, kuna dharura tumwelewe ana uzito gani mpaka akumbukwe, na wakati tukimkumbuka mtu ni dharura tumwelewe Uislamu umetuambia namna gani katika kumkumbuka, na wakati tukimkumbuka mtu ni dharura tuelewe ni faida gani tutaipata wakati tukiwakumbuka wafaa kukumbukwa. Ndio Qur'ani ikatwambia walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Na Mtume ndio alotufundisha tuyafanye haya, kwa sababu ilikuwa akizuru shuhadai Uhud fi ra'si kulli hawl, akenda akizuru kuwazuru wale waliozikwa Uhud, waliozikwa waliopigana jihadi ya Uhud, fi ra'si kulli hawl, kila mwaka akenda akiwazuru. Sasa kuna faida gani Mtume atoke nyumbani mpaka ende na ayua kwamba masomo waweza ukayarusha kama sura zirushwao M-Pesa kwa sasa, lakini ni kwa sababu aonekanwe kwamba atoka nyumbani enda maziarani ili kwamba yale ayafanyayo yafaa. Ndipo masahaba walipofiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza aloanza kukumbuka mema ya Mtume ni Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Ilikuwa hako Alipokuwa akamfunua uso Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, wewe umetengea wakati ulipokuwa hai na wakati ulipokuwa umekufa. Mtume mwenyewe akimsifu Sayyidatuna Khadija kwa sifa mbalimbali, innaha saddaqat bi hina kadhabani an-nas wa amanat bi hina kafarani an-nas wa wasatni bimaliha hina harramani an-nasu amwalahum wa razaqani Allahu minha auladan. Zote ni sifa Mtume alikuwa akizitoa baada ya kufa Sayyidatuna Khadija. Sisi kwa kutunga wakati na mengi ambayo kwamba ametukabili, kubwa ni kuombea Mungu hawa waliotangulia, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, kwa sababu kazi walioifanya si toto. Kumsomesha mtu mpaka akawa ni mtu ni kazi kubwa sana. Wenye kutuambia watuambia, la binau alfi mustashfayati wa alfi madarisin wa alfi masajidin aisaru min binai qalbi rajulin wahid. Kujenga misikiti alfu na madarasa alfu na mahospitali na majumba ya mayatima ni sahali kama kujenga moyo wa mtu mmoja ikawa amekuwa ni mtu. Ndio Sayyidina Ali akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Almarhum Sheikh Ali, sura alosoma miaka 7 kama sura tuloambiwa, ilikuwa utumishi wake ni mkubwa zaidi kuliko elimu yake, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia wattaqullaha wa yuallimkumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafundisha. Hapa pana sharti, pana na jaza, wa min sharti kulli shartin jazao. Wattaqullaha fil amri shartiya wa yuallimukumullah, na Mungu atawasomesha. Nabii Allah Musa na kijana chake waliambiwa wende mpaka wapi? Mpaka watapambana na mtu. Waallamnahu min ladunna ilma, wakapambana na Khidri. Mwenyezi Mungu atuambia waallamnahu min ladunna ilma. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba kuna alilmu ladunni, ilmu ambayo yatoka kwa Mungu tu, haizengewi kwenye zitabu wala haizengewi kwenye madaftari, yazengewa kwa uchamungu wako. Uchamungu wako ndio hukupao elimu. Bidii yako ikiwa haina uchamungu, haina taufiki, haisikilii popote. Ndio ukaona alhamdulillah, yeye amekuwa ni mtu almarhum Sheikh Ali na vijana zake waliomfuata katika barzakh, kama sura ile na Qur'ani, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wao wakafuata nyayo za babao na tulionao alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini nasaha yetu ni kwamba muwe wamoja, musikizane, mumuone mzee wenu alisimama wapi na nyi musimame, alipenda kitu gani na nyi mukipende, maukifu yake katika dini yalikuwa ni yapi, yawe ndio maukifu yenu, ndipo mutakapo kumfurahisha huko aliyopo, kwa sababu mzee hufurahi wakati akiona mambo yake yale yale aliyoyawaka ndio sura yao. Na ndio maana tukenda ziarani tusoma maulidi, yastaajabisha mahali pa kukumbukwa waliokufa waombewe dua, lakini kusoma maulidi kwa sababu wale wafurahi kuyaona yale mambo yao walioyawata yaendelea namna ile ile sura walioyawata. Na itikadi yetu Ahli Sunna ni kwamba maiti husikia. Mtume alizungumza na makafiri waliouawa katika Badri 70, mpaka Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, wazungumza na watu watukalimu nasa wakad jifu, wewe wazungumza na watu majumbi na ni makafiri. Mtume akamwambia, wallahi ma antum biasmaa minhum, nyinyi hamusikii kuwashinda wao, lakini wao hawawezi kujibu. Ikiwa makafiri husikia, kaifa Muislamu mcha Mungu mwanachuoni, bila shaka kusikia kwake ni kwingi zaidi. Kwa hivyo furaha ya wazee wetu ni waone zile nyendo zao tumezishika sisi, na nyendo zao haziuzwi na Nakumatt wala Tuskys wala mahali pengine, ni kufanya.
Na tukifanya madamu wao Mungu aliwataua, basi na sisi si taabu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu awarahamu, aweke mahali pema, na ikia siku yetu insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na umewataja wengi Ustadh Muhammad wafadhili tulionao huku tueleza, sisi ni Shimasi, ni Kapteni Talib au ni nani, hayo ni siri yako, sikulazimishi. Wassalam.
Wafadhili tulionao alhamdulillah, mzee wetu bwana Captain haelezeki. Ama Sheikh Shimasi ni bahrun wasi', ni bahari ambayo kwamba ni kundufu, mkono wake alhamdulillah umenyooka kila mahali. Mwenyezi Mungu inshallah wajaze kila la kheri. Maashara almuslimin, hivi sasa tutawaomba sote tusimame tusome as-salatu al-mudhariya, kisha tupate fatiha ya Sayyid Muhdhar, tupate na dua, tuelekee katika swala.
يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكر، وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا، وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله وقد نصروا، وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا قوله الفصل في أحكامه عمر وابن عثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر كذا علي التي بذلت أموالها لرسول الله ينتصر كذا علي مع ابنه وأمه مع أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سنة غرر وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحبر ما زالت به الخيار والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الداج أو بدا السحر مع الرضا بكف عفو وعافية وحسن خاتمة ينقضي العمر. على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
الفاتحة لنا ولكم يا حاضرون ووالدينا والديكم ومشايخنا ومشايخكم ومشايخ أئمتنا ومن حضر معنا ومن غاب عنا ولأحيائنا ولأمواتنا. اللهم إن كان محسنا فزد إحسانا، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Inshallah tutaadhini, ambaye hana udhu ashike udhu. Tutaswali kama tulivyotangaza, wazee na maustadhi watabakia msikitini, wanafunzi wote watatoka hapa nje kwa ajili ya takrima.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu